Maendeleo 2050 kwa maendeleo yetu ya soka na jamii nzima. Nikupe kwanza hongera kwenye ile Mzalendo ambao umefanya ukaitoa kama nyimbo kabla ya kuanza kuzungumza.
Yes, kwanza shukrani sana, bila shaka unafuatilia mpira na utafika mbali. Yes.
Sawa, mmepoteza nyumbani, nyuso za baadhi ya watu zimetoka chini kimchezo. Nataka tutazame kimchezo MZEE wa Saluti. Ahly waliwazidi wapi? Wamepata goli mapema sana, lakini mlikuwa na nafasi nyingi sana nyingi.
Bila shaka kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Tumemaliza salama, tumeanza salama na tumemaliza salama. Bila shaka kila mmoja nilikuwa naona mpira leo na watani mpaka kwa anasema da, mbona kama hao wanaonekana kama wanawezekana hata kutoka. Nikaona kumbe na wewe umeshajua hiyo, basi lolote linawezekana. Unajua football is dynamic. Football is not static. Yaani kwamba mpira una change, mpira hausimami sehemu moja. Kuna watu asilimia kubwa wanaona kabisa mechi hii imeshaisha, ila binafsi mimi kama mimi binafsi naona mechi bado nyepesi nyeupe, lakini kuna ugumu ndani yake. Kwa nini kuna ugumu ndani yake? Unapocheza na National Ahli unacheza na GOAT, greatest of all time in Africa. Hilo ni la kwanza, ukae unajua hilo. Unapocheza na National Ahli usidhani kabisa unacheza na Tukuyu Stars Banyambala wanakoma kumwanya, ni tofauti. Kwa hiyo unapocheza na National Ahli inatakiwa unapofanya transition to attack uwe na nidhamu, unapofanya transition to defend uwe na nidhamu, unapofanya zone marking uwe na nidhamu. Mchezo wa leo bila shaka nimefarijika, tumecheza vizuri, lakini bahati haikuwa kwetu. Lakini Al Ahli kama mtakumbuka, kila siku huwa nawaambia Al Ahli ndio anacheza hivi miaka takriban mitatu. Kwa sababu gani? Nikawakumbusha kama Al Ahli akiwa anacheza ugenini anakuwa ni more defending than offending. Ndio maana nikikukumbusha kwenye kundi lake alipokuwepo, kacheza mechi na Belouizdad, kafanya shot on target 2, game imetoka suluhu, kila kitu kazidiwa, lakini approach yake ikakamilika. Kacheza na Medeama, kafanya shot on target moja, ndo kashinda hilo hilo goli, lakini katika mambo yote kazidiwa, lakini tunasema mission accomplished, anakuwa tayari ameshaikamilisha. Kaja kucheza na mtani kidogo ndo alifunguka, kwa sababu alifunguka, alienda kupambana na mpinzani ambaye kidogo ni mtu ambaye mazoea na haya mashindano yalikuwa kidogo hapa katikati alikuwa hana takriban miaka takriban 20 na kwa hiyo akafunguka kidogo. Al Ahli anapocheza away, ball possession hafikishi 60 hata siku moja. Ndio maana nikawa naona hii mechi hapa, hii mechi inaimaliza. Na kama goli lilivyofungwa la mapema, timu yangu ikawa inavyocheza, nikawa naona mbona kama tunawaweza hawa, lakini ndio mpira. Even though we are defeated but we have played well and to show good performance. Tumecheza vema, performance wise nzuri kabisa kutoka kwa Kibu Denis Prosper. For me was the man of the match. Kacheza vizuri, transition to attack, anapoenda kushambulia unamuona, transition to defend, wakati beki zake zinashambuliwa anakuja kukaba. Ni makosa madogo madogo, lakini kwangu Kibu Denis ndo man of the match. Anayefuata Mohamed Hussein Zimbwe Junior kacheza vizuri sana. Percy Muzi Tau nayemjua mimi, Percy Muzi Tau anayelipwa milioni 230 leo yani ile kawini mpira mmoja tu ambayo alimsababishia mtu njano, basi mingine bora. Anton Modeste, mtu ambaye anacheza German ligi kubwa, leo hakuangalia goli, yani muda wote amelipa goli mgongo. Zonal marking tumecheza vizuri. Tatizo moja tu lililotuhukumu, kuna principle of defending. Principle of defending zipo tatu kwa maoni yangu. La kwanza ni to be between the ball and the wall, kuwa katikati ya mpira na mtu. Ya pili, to see where the ball is, kuangalia mpira ulipo.
La tatu ni zonal marking, na katika hii principle of defending huwa zinaenda kama umeme, yani zinaenda haraka haraka. Kwa nini tumefungwa goli lile? Principle namba 3, zonal marking. Ndio maana tunashangaa Amadi goli. Ah! Okay, tupange mpira. Katika kupanga mpira unaona kabisa Simba imetakata nini, lakini tukiingia na mfumo wa namna hii, I think next time will be better. Tunaenda kutoboa hii mechi, nakwambia kabisa.
Cairo kifanyike nini ili muweze kuhakikisha mnafuzu?
Bila shaka mwalimu mbinu aliyoingia nayo leo ni kuongeza umakini kidogo. Tumecheza vizuri sana, yaani mchezaji ambaye alikuwa anaonekana yupo out of performance ni actually kama Saido Ntibazonkiza. Why? Kila mpira alikuwa bado maamuzi yake ilikuwa bado sio ya haraka zaidi, mpaka unakuta wakati mwingine anachoka mapema, achie mali mapema, lakini ndo mpira jinsi ulivyo. Kwa hiyo kuna mambo mengine ni masuala ya mwalimu, ila kwa sisi tunaangalia tu, kwa mimi nilichokiona, Benchika akiingia na mfumo huu hivi hivi, ile game tunaenda kutoboa kabisa kabisa. Na kuna mwingine anakwambia kwamba bwana, haya mashindano mbwa mkali kwake huyu Al Ahly akiwa sawa, lakini mpira, ndio maana nimesema mpira ni dynamic and not static. Mpira una change, unabadilika. Kwa sababu gani? Huwa anatolea mfano kila siku wa game hii. Walicheza UEFA Barcelona na AS Roma, kama mnakumbuka. Barcelona kamfunga Roma hatua ya nusu fainali, robo fainali kwenda nusu fainali. Anaenda Nou Camp, anaona ile game kaishafanya nini? Kaisha imaliza kwamba nani hawezi kurudisha AS Roma. AS Roma kafunga la kwanza, la pili, bado dakika 8. Kuna mchezaji anaitwa Manolas kapigwa cross akapiga ndosi. Mtangazaji Peter Drury ndo anamalizia, Roma have risen from their ruins. Manolas, the great god in Rome, the unthinkable unfold before our eyes. Alafu akamalizia sasa neno ambalo kila siku nazungumza, this was not meant to happen, this was not meant to happen, this could not happen, and this is happening. Barcelona extraordinary 8 minutes from elimination. Kocha wao kipindi hicho anaitwa Di Francisco, anaonyeshwa pale. Peter Drury anamaliza, Di Francisco does not know where to go, yani haelewi aende wapi. Iniesta anaonyeshwa, Iniesta does not know where to look, it's a great mountain from Olympus. Yani alipagawa na kuona kwamba game imeshaisha, lakini kumbe ndio maana Peter Drury anamalizia, this was not meant to happen, this could not happen. Yani kwamba hii watu wanaona kama isingewezekana, lakini hii inawezekana. Hizi ni dakika yani, in mentally tunasema hizi ni dakika 45, bado 45 zingine. Inshallah biidhnillah, tukiingia katika mfumo mzuri mechi tunaenda kuimaliza, kwa sababu mpira unafungwa popote tu, ili mradi tu tuingie na nidhamu nzuri ya kushambulia na kuzuia. Inshallah ushindi unaweza kupatikana. Basi.